Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako.
Kama unavyoona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuja, tuko naye na Mheshimiwa Rasi tuko naye hapa, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndio mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wetu, ndiye anayesimamia mambo ya usalama wote. Kwa mimi namsaidia kwa shughuli za usalama kama kamanda, kwamba tumekuwa tukifanya operation mbalimbali za makosa ya uhalifu katika jiji letu la Dodoma. Mji wa Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Tunataka kufagia uhalifu wa aina zote unaoingia hapa mkoani Dodoma, kwamba tunao uhalifu umeingia wa aina nyingine wa kutumia kampuni za mashine ya kucheza, nasema game. Hizi slots tunavyoziona hapa, kuna kampuni mbalimbali ambazo zimekuwa zikiingia hapa Dodoma za kucheza kamari. Kampuni hizo ni JX Betting Company Limited, kuna kampuni ya Game Show Trading Company na Bonanza na kampuni ya Bonanza. Mashine hizi mnazoziona zinatumia shilingi 200 200, wanacheza 200 200. Lakini mashine mnazoziona zile zinatumia shilingi 500 500. Sasa wanaocheza mashine hizi kwa mashine hizi ni vijana wetu ambao wana nguvu kazi ambayo inatakiwa kuwa kazini. Dodoma kuna fursa nyingi ambazo zimeletwa na serikali za ujenzi wa majengo ya serikali. Unaweza ukafanya kazi kwa kuuza nguvu yako mwenyewe, lakini pia ukafanya kazi ambazo zinakupa kipato. Vijana badala ya kuingia kwenye kufanya kazi kwa kuwapa kipato kwa kuuza nguvu zao, sasa wameamua kuopt kuingia kucheza kamari. Kamari hizi zinazochezwa ni za Kichina. Walioingiza hapa ni Wachina ambao vijana wanacheza toka asubuhi mpaka jioni. Na hizi mnazoona hizi slotting machine mnazoziona zote hizi hazina kibali cha gaming board. Kwa maana nyingine wanaibia serikali, serikali haipati chochote hapa. Lakini kibaya zaidi ni cha kuibia serikali, vijana wetu wanashindwa kusoma, wanaingia kwenye uhalifu kukaba, wanakuja kucheza hapa kwenye slotting machine hizi. Kwa hiyo mashine pamoja na kutokuingiza pato, kutolipa TRA, kuingiza kipato nchini, bado vijana wetu wanatoroka, wanatumika kufanya uhalifu wa kuiba kwa kuingiza kwenye mashine kucheza hapa. Lakini kingine wanaingiza kuzifunga mahali ambapo haziruhusiwi, wanafunga kwenye maduka ya biashara ya kawaida, biashara za chakula na biashara nyingine. Mtoto akitumwa sukari, akitumwa soda, anaingia kwenye cheza game. Sasa huu ni wizi. Lakini kingine cha mwisho ni kwamba hawa Wachina wanaokuja kuleta mashine hizi wameingia kwa business tourist au business visa ya kuonyesha kwamba wako wanaingia kwenye kampuni ya game, ya show game, lakini badala yake wameingia kwenye Lucky Well. Lucky Well hii, yani mtu anakuja kwa kampuni moja anabadilika kwenda kwenye kampuni nyingine. Maana nyingine kama hawa Game Show kama Limited wanauza kwa laki kwa wero nani Lucky Well. Sasa unapowauza maana yake umevunja masharti na mikataba ya kuingia hapa nchini. Kwa hiyo mnaweza kuona sasa hawa Wachina wanakuja kwamba wanakuja ni wawekezaji. Huu sio uwekezaji, ni kama uhalifu. Sasa sambamba na hiyo tumeshakamata mashine 138. Wiki iliyopita tulikamata karibu 77, sasa tumekamata nyingine, nitawaambia kama ifuatavyo. Katika wilaya ya Dodoma, wilaya ya Dodoma wiki iliyopita kama nilivyowaonyesha tulikamata mashine 77 na watuhumiwa 12. Jana usiku tumekamata 62 na watuhumiwa wako hapo mtaona. Lakini kibaya zaidi, vijana wetu wakati wanakamata zile mashine wamepewa rushwa ya shilingi milioni 1. Vijana wetu kwa umahiri na kwa uadilifu mkubwa wamekataa fedha hizo na kuwakamata raia wa Kichina watatu ambao majina yao, mmoja anaitwa Chen Zian Wen, huyu ni miaka 35, wa pili anaitwa Chen Ji miaka 21, na watatu anaitwa Lin Bibi miaka 30. Hawa wametoa rushwa ya shilingi milioni 1 kwa askari wetu. Naiona milioni 1 vijana wetu akaikataa. Na tulikuwa na wajumbe wa serikali za mtaa waliokuwa wanashuhudia wakati utendaji wetu unafanyika.
Hawa baada ya operation ambayo ilikuwa inaendelea, waliamua kukusanya mashine zilikuwa maeneo mbalimbali na kuzidumbukiza kwenye nyumba moja, ili polisi wakimaliza misako yao baadaye warudishe kuzitawanya. Tukapata taarifa mahali ambapo walikuwa wamezificha, tukaenda tukakamata, na katika ukamataji wakasema usizipeleke, tunaomba tuwape milioni ngapi? Moja. Kwa hiyo tunawapongeza vijana wetu, lakini tumpongeza Afande Inspector General ambaye amekuwa akitupa maelekezo ya mara kwa mara kuhakikisha kwamba vijana wetu wawe waadilifu, na maelekezo yake kwa kweli vijana hawa wameyatendea haki. Kwa hiyo tuwaase wananchi wale ambao wana image mbaya kwamba polisi ni wala rushwa, tuna vijana waadilifu wanaweza kufanya kazi kwa uaminifu na kazi yao ikaonekana. Mmoja wapo ni wa vijana hawa walikuwa wakiongozwa na Inspector Antoine Ndilungika, na walikuwa na vijana wanne, na kwa kadi kutokana na kazi waliyoiona hawazawadiwa shilingi 50,000 kila mmoja kwa kazi yao nzuri ambayo wameifanya. Tukio la pili, tunaendelea kuambia kwa mfano hizi za mashine ambazo zimetumika katika zimetumika ambazo tumezikamata. Mfano wilaya ya Chamwino tumekamata mashine 12 na watuhumiwa 9. Wilaya ya Mpwapwa kwa maana ya Kongwa tumekamata Mpwapwa tumekamata 9 na watuhumiwa 7. Wilaya ya Kongwa tumekamata jumla mashine 36 na watuhumiwa 6. Wilaya ya Bahi tumekamata mashine 4 na watuhumiwa 3. Sambamba na hii mtaona pia kuna wizi umetokea kule Kilimanjaro. Wizi umetokea, mtaona yale mafurushi mnayoona pale. Kuna wezi wameiba kutoka Kilimanjaro, wamepita Arusha, wamekuja Manyara, walipokuja Dodoma kwetu tumewakamata. Vile vifaa mnaviona ni vya utalii. Kuna fimbo za kupanda milima, makoti na vitu vyote vya kuzuia baridi. Vilikuwa vinachepushwa hapa kwenda Singida, lakini tumewatia mbaroni wakitokea kwenye gari ya Machame. Sasa hivi wako mbaroni, tunakusudia warudishwe kule Moshi. Sasa nachoweza kusema Gaming Board itusaidie. Hii ni sampling mnayoona ndogo ya mji ambao tunaanza, mji mkuu wa Dodoma. Miji mingine mikubwa kama Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, haya yako mangapi? Ni mengi sana. Sasa vijana wa namna wakiingia kwenye ukamali namna hii wasifanye kazi, tutakuwa na nguvu kazi ambayo tutakuwa na taifa moja la hovyo ambalo halifanyi kazi na wajiingize kwenye vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa waandishi wa habari, mtusaidie kuhakikisha kwamba mnatoa elimu mnapoona matukio ya namna hii hayatupeleki taifa letu mahali pazuri, badala yake yanapeleka vijana kuingia kwenye ukabaji, wizi na ukapuaji wa maeneo mbalimbali kwenye mali wa wananchi ambao ni wananchi halali, ambao ni wema, ambao wanaingizwa kwenye matukio ya uhalifu.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitako habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488.
4 5 2 4.
Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa.
Ni usa.
Usikose nakala yako kila Jumatano. Betika ni tatizo jipya mtaani.